Huduma. Mimi ni baba ya watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni baba wa watoto wengi sana ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikubalie niseme I'm a director wa To The Generation Gospel Movement. Hiyo ni kikundi inafanya uinjilisti na ndio imetuleta hapa PEFA Church, Mount Movers. You people, you are grateful. We love you. Asante kwa ukarimu. Wala watu kama Phyllis tulikuwa nao field leo, tulikuwa na Roda, tulianza na kina Roda, na tunashukuru Mungu kwa sababu mmetupea backup na tumeishi, tumefanya kazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kikundi sifanyi kazi peke yangu. Mimi ndio nawaelekeza, lakini kiongozi wetu si ni Njoroge. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwelekezi, nawaambia tutaenda hivi, sasa hao wanapanga mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor James. Naomba tupigie mchungaji makofi na entire leadership ya hapa, sababu hao ndio wametupa hiyo neema. Kama sio mchungaji James Kimani hatuwezi simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. And tuna appreciate hiyo. Ukipigia chifa na kuweka ndani, pigia mchungaji wetu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru kwa ndugu Alan na entire leadership tumekuwa nao hapa, amekuwa akitusaidia kwa mambo kadhaa and we are grateful. Praise God. Katika hiyo kuhubiri si kuja peke yangu, hicho kikundi tunafanya kazi tukiwa watu zaidi ya watu 5 ama ni 6, watu 6, lakini wanne ndio waliweza kupatikana. Mmoja ni mwalimu wako shule na mmoja ni Reverend Joseph ako pale Kapsabet, hakuweza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa wenzangu wasimame waone, mmoja ni mmoja alikuwa anaongoza. Simama tu Bwana Njoroge na Pastor Samuel, Apostle elect. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kataa ofisi. Tunajivunia kuwa na hao wapendwa. Pastor Sam Kinza ni rafiki yangu sana, tumekuwa na yeye na tumekuwa mahali ninaishi, tunaishi area moja. Hata wakati mwingine wakati yuko tunafanyanga evangelism throughout na huyu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ananitembelea kanisani, tunashinda tu hapo tukiongea, tunaachana jioni, tukianza maombi tunaomba, tunaenda nyumbani. Brother Njoroge tumetoka na yeye mbali, tumefanya na yeye kazi mzito sana tulikuwa tunafanya. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunabeba zaidi ya tani 2 tukiwa fasting. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu alitusaidia. Na ulirikane gunia inyanya na kenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajivunia kuwa na huyu ndugu tumekuta yeye mkoani sana mpaka mahali tufika. Piga Bwana Yesu makofi. Hao ndio ndugu tunafanya nao kazi, na the host ambaye amefanya tujue mchungaji, the main host ni Evangelist Felista, is our member kwa hiyo kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni watoto wa PEFA Mount what? Mount Movers. Watakuja kujieleza siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, tulikuwa tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Naomba tu unipe sikio lako kwa dakika kidogo sana, kama dakika 30 kama 40, by saa 2:20 nitakuwa nimemaliza. Tukaongea, tukaanza na Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na tumeangalia kwa njia mingi ambazo ametusaidia. Ya kwanza tukasema Roho Mtakatifu anatufundisha, tukaona Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ya pili tukaona Roho Mtakatifu ni wa kweli. Ya tatu tukaona Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba ambaye aliahidiwa na Jehova Mungu. Ya nne tukaona ni Roho Mtakatifu kutushuhudia kunena, atusaidia kunena. Unajua kuna watu wana hekima ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mke ako kwa ndoa, mzee anakuongelesha, wakati mzee amekuongelesha, ile majibu utajibu. Uraji ya kuona muthuri ararora, Bwana anaangalia hivi chini. Kumbe anatafuta kitu anaweza kuonga naye, kwa sababu haujui nini kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu hawajui kuongea. Biblia inatamkanga the word loose mouth. Kuna people wanakuanga na loose mouth, wanakuanga na kinywa ambacho kimefanya nini? Kimelegea. Ni mtu tu anaweza kuongelea, kurusha tu kineno bado unakai Mungu.
Hujaiona kuna mtu unaweza uliza swali na ile venye anakujibu inakuwa shida. Na hii mitume wakaambiwa msikuwe na jambo la kufanya ni la kunena, nitawasaidia. Ya tano ilikuwa ulimwengu hauwezi kupokea Roho Mtakatifu. Ya sita ni Roho Mtakatifu alishuka baada ya Kristo Yesu kuondoka. Roho hangekuja kama Yesu angeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hutushuhudia. Yeye huwa anatushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona hapa duniani hapa mbinguni tunashuhudiwa ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hapa duniani tunashuhudiwa ni Roho, tunashuhudiwa na maji. Nyingine tulisema ni nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe. Ya nane tukasema Roho Mtakatifu hutufundisha mambo. Sasa hii ya nane ndio nataka tuchukulie, tukimbie kidogo tukimalizia, alafu nitakwambia the role of Holy Spirit ama kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yako, na hii tutaifanya, tutaianza tu baadaye, tutakuja kuiendelea kesho. Maandiko inasema another point katika Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu katika hiyo topic. Another point ya nane sasa, juzi tulianza, jana tukaendelea. Ya nane ni Roho Mtakatifu anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatusaidia mambo yote. Ukisoma kitabu ya John 16:13, Yohana 16 mstari wa 13. Mchungaji nisomee John chapter 16 verse 13. Roho Mtakatifu atufundisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kufanya mambo yote. Maandiko inasema, lakini yeye anapokuja huyo Roho wa kweli atuongoza. Nisomee maandiko.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna unapaswa ufahamu kweli yote ni nini. Endelea.
Kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe.
Kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe. Ndio mtu aweze kufahamu ukweli wa jambo fulani, kuna sehemu zingine unahitaji mashauri ya Roho Mtakatifu. Na nikawaambia hakuna venye unaweza fanya jambo bila kuhusisha Roho Mtakatifu. Hakuna venye unaweza endelea wala kusimama ama unataka kufanya jambo lolote, muhusishe Roho Mtakatifu. In the book of Proverbs there is a verse inasema ya kwamba bacha jambo lolote, Baba ongoza hatua zangu. Kuna mahali unahitaji Mungu akuongoze, ama wewe hupanga na yeye anakuja kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ana maandiko inasema in the book of Philippians chapter 1 verse 6, ile kazi njema ulioanza ndani yangu. Ina maana chochote ufanyacho si wewe uliokianza, bali ni Bwana aliyeanza, na ndio uweze kufanikiwa kwa hilo jambo aliyoanza. Jambo la kwanza lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine, mtu ako na matamanio ya kuolewa, mtu ako na matamanio ya kuanza biashara, uko na 100,000, wengine ni loan umechukua, lakini hujui ni biashara gani utafanya, na loan imekubali, wamekupea pesa, lakini umekaa unajiuliza ni nini yani ulichukua loan uweke sirio, lakini wakati umeshika hizo pesa unasikia usiweke sirio, unasikia uko na mfutano ndani yako, kuna kitu inakuambia anza kazi ya plastic mali mali. Bwana Yesu asifiwe. Ama unasikia kitu inakuambia anza duka badala ya sirio. Unajua kenye napendea Mungu, chochote Mungu hukuambia ama chochote Mungu husema, sorry because of that. Chochote Mungu husema ama chochote Mungu hupanga, anakuanga na sababu yake. Bwana akikuambia usifanye hivi, huwa anakuambia sababu ya kutofanya. Roho Mtakatifu anakuambia hii biashara unayeweka, na hata unaota ndoto. The book of Job chapter 33, ukisoma verse 14, Mungu unena mara ya kwanza Hata mara ya pili na mwanadamu asimuelewe. Verse 3 inasema akiwa kitandani usingizini mzito. Ina maana Mungu hunena na Mungu ananena na njia hii ama njia ingine. Ninasikia kuweka biashara hii, lakini wakati utamhusisha Roho Mtakatifu atakusaidia, atakushauri, atakwambia usiweke biashara hii bali weka biashara. Na wakati utakaidi hiyo biashara ukiweka itakupea manufaa mwezi wa kwanza, wa tatu itaanza masaibu, kwa sababu haikutokana na Bwana. Matthew chapter 15 verse 13. Maandiko inasema mbegu yoyote Bwana akupanda anakuja kuing'oa. Ina maana chochote kitakuja kulipleza mapenzi ya, unajua watu huwa wana assume, watu wanadhani tu kanisani mwimbaji anahitaji roho, mcheza kinumbi ama kinanda anahitaji roho, mcheza ngoma anahitaji roho, mcheza gitaa anahitaji roho. Lakini watu wanadhani roho ni wakatika tu kanisani, lakini Roho Mtakatifu is a personal. Unamuhitaji. Hata wewe mwanabiashara unamuhitaji roho. Hata wewe ukiwa katika ndoa unamuhitaji roho. Hata ukiwa unafundisha unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Are you people getting me? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kubali mashauri ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine unaweza kaa hivi, unasikia tu venye nina hujai kaa hivi, mtoto wako shule, lakini unashikwa na huzuni na unaanza kuomba. Kanisani unaweza jua uwepo wa Roho Mtakatifu umeshuka kanisani, ama uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ama uwepo wa Mungu. Kuna wakati unaingianga kanisani, you feel a lot of joy, you feel a lot of love. Unaisikia kitu kama hiyo? Unaingia kanisani ukasikia upendo mwingi umejaa. Hiyo ni upendo wa nini? Wa Mungu Baba. Yesu Kristo. Unasikianga kuna amani, kuna mambo inaendelea. Lakini kuna wakati unaweza ingia kanisani usikie tu unataka kubomonyeka, unataka kulilia Bwana, waambie Bwana nisaidie. Kuna wakati unasikia tu ama unasikia machozi mengi, lakini kulia unasikia kulia ni mtu unasikia umulilie. Usipomulilia, unajua kuna watu walipoteza watu wao kwa sababu walikuja kanisani wakapata uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akamwambia lilia fulani. Kumulilia unasikia tu ndani yako ni kama kuna kitu inaenda. Baba yangu akiaga, nilikuwa Maragwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mgonjwa wa kansa. Wakati mmoja akaniambia, kijana yangu enda kazi. Na aligonjeka 8 months. Akarudi akaaga. Baba yangu alikuwa mnene kuniliko, lakini alikuwa mfupi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alikonda, nilikuwa namuinua hivi nikimuingiza kwa gari. Mzee akaniambia mimi siwezi pona. Wakati aliniambia niende kazi, akanibariki, akasema kijana yangu kuja nikubariki. Na aliniita saa 8 usiku. Aliambia mama, enda uniitie kijana yangu. Mimi nimebarikiwa, niko karibu na mzazi. Mama akuja akaniambia unaitwa na baba. Nikaenda mzee akaniambia ingia kwa room, akaniambia piga magoti. Nikapiga magoti, akaniambia wewe ndio kijana wangu wa pekee. Nataka nikubariki juu mimi ninaenda. Nikamwambia mzee sitapiga magoti, mzee uende. Akaniambia kijana, piga magoti nikubariki. Saa hiyo msimu ilikuwa imekata. Imekaa zaidi ya miezi karibu 6. Hatuyuko kazi. Sasa kila mtu huyu akaenda nyumbani, mwingine anaenda shughuli zingine, because msimu kuna wakati na kujanga inakata, hakuna machungwa shambani. Juu tulikuwa tunadili na maneno za machungwa. Hakuna Uganda, hakuna mzigo, Tanzania hakuna mzigo, na hata kule Mombasa Kwale County hakuna mzigo, hakuna machungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile machungwa iko ni hapa Kenya ya sehemu ya Ukambani, na sisi tu kwa hiyo machungwa ya Ukambani ilikuwa ni watu wengine, sisi tulikuwa tunadili na nini? Machungwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoka kazi nikaenda kazi. Baba akiaga, niliamka asubuhi nikasikia niko sawa. Lakini masaa ya saa 3 asubuhi nikaanza kusikia ni kama kuna kitu kinatoka ndani yangu. Nikakaa naiona mtu ameshikwa na ni malaria. Unasikia mwili umeregea. Alafu unasikia ni kama umechoka mara moja. Najaribu kuinua mkono juu nashindwa. Nikasikia kabisa there is something wrong somewhere. Nikafikiria jamii yangu, nikaona jamii yangu. Nikapigia mke nikamwambia uko sawa, akaniambia niko sawa.
Nikauliza mzee ako aje? Mzee ako sawa. Lakini saa 8 mchana nikapigia simu. Walikuwa wamependa baba yangu sana. Okay. Walikuwa wamependa baba yangu sana. Sasa alinipigia simu akaniambia na mzee ametuacha. Nikaona huyu hajui Kenya. Nikapigia. Vitu unaweza kuwa unanyang'anywa na shetani. Venye ananiambia nasikia mke wangu amepiga nduru zaidi. Nikajua ni kweli ni kubaya. Lakini niliarifiwa. Si nilijua kuna kitu inaendelea. Lakini sikufanya nini? Una nguvu ya kunena uhai na mtu akuwe sawa. Ile kitu tumekataa. Kuna mtu alipatana na mtu na ukahisi kabisa huu mtu tumependana na tunafaa tuoane. Lakini wakati kwa sababu ya kuongozwa na hisia zako haukusikiza Roho Mtakatifu, ukakataa shauri la Roho Mtakatifu, saa hii unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni uongo? Saa hii unafanya nini? Na ũngĩtũkora twĩ ta ahunjia tũkwĩraga atĩrĩrĩ, si umeokoka? Vumilia dada. Hakunanga solution nyingine. Kwa sababu inasema atenganishaye wawili wapendanao ni nini? Ni kifo. Sasa nitakuwa kifo. Siwezi kubali kuwa kifo. Ni nini iliyofanyika? Bwana hakukunenea, alikunenea, lakini ukakataa shauri lake. Bwana Yesu asifiwe. Umechukua mtu, umempelekea wazazi, na mzazi anauliza mzazi, kwa nini mama hujampenda? Wewe ulitisha mzazi akamwambia, na ukikataa nitajiua. Aikura handugite mwanari, badala nimtupe mtoto, si basi olewe. Lakini sasa unamwambia mama nisaidie, akwambia ni utapotea. In the book of Galatians, tukiomba pale nilikuwa nafikiria hiyo maandiko. Kuna maneno inasema Wagalatia 3 mstari wa 26. Biblia inasema wenye wameinuliwa ama wale wa Kristo. Nisomee kumefika hapo.
Galatia 3
Mstari wa 29.
mstari wa 29. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi
Na kama nyinyi ni wa
Kristo, basi
Kristo. Sikiza. Kama wewe, kwa njia nyingine, kama mwatokana na Kristo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama nyinyi ni wa, si wa Mkikuyu, si wa Wajaluo, si wa Wakamba, wa Kristo. Nirudia hapo.
kama nyinyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
mumekuwa uzao. Sikia, wakati mtu ameokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, ile kitu inafanyanga, nasema kuna na spiritual transfer. Unatolewa katika misingi ya kwenyu, unawekwa katika msingi wa Ukristo. Haleluya. Unakuwa wana wa Ibrahimu. Ndio maana maandiko inasema Yesu akawa maskini ndio sisi tuwe matajiri. Ukipakwa mafuta, ukimpokea Yesu na upakwa mafuta na Roho Mtakatifu, unajuanga mambo yote. Unajua siri za kutengeneza mali, unajua siri za kukaa na mume, unajua mambo ya kujitolea kanisani, unajua mambo ya ulezi, unakuwa unajua mambo. Sisi tumesema ukimpokea Roho Mtakatifu umepokea roho wa hekima. Unakuwa na hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Bwana umekombolewa, unatolewango katika kiwango ya kuitwa Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu kuongea na jina, lakini mimi sio Mkikuyu. Asili yangu si ya Kikuyu. Mimi ni Kikuyu kuongea Alan, lakini asili yangu si ya nini? Si ya Kikuyu. Asili yangu ni ya mbinguni. Ile tu kenye ilifanyika, nilipitia kanjia kanaitwa Kikuyu. Nikavuka wapi? Nikafika duniani. Lakini wakati nimejijua, nikatoka hiyo asili, nikaingia na Yesu. Kusota ni nyinyi kutaka. Hakuna maskini kanisani. Hakuna. Kama maandiko inasema alikufa nikawa nini?
Akawa maskini niwe nini? First Peter chapter 2 verse 10 inasema aje? 2:10.
Mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema.
Hebu nisomee na Kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipakwa mafuta, Bwana anakusaidia kujielewa wewe ni nani. Ilikuwa ni jana tulikuwa tunahubiriwa neno to know your identity. Ujielewe wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in the book of First Peter,
Unajua kwa nini watu wengi wanateseka? Wakristo wako na Mungu wa kweli, Wakristo wako na Mungu mwenye haki, mali yote. Ni nukuu katika Psalms ama Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, na kwa kabla tujakoti hiyo, in the book of Matthew chapter 4, Shetani anamwambia Yesu, niinamilie na nitakupea mali yote. Haleluya. Lakini ukisoma John 10:10a inasema namna gani? Mwizi huja ya kwanza kuua, kunyang'anya na kufanya nini?
uja
Kuuraga, kuhuruja na kuweka aje? Na kuharibu, sio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alafu huyu shetani anasema ni mwenye mali. Alionyesha Yesu asili zote za kidunia. Nimepewa uwezo na hizi vitu, lakini ni maongo, kwa sababu kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kudanganya. Psalms 24 verse 1 inasema mali yote hii mnayoona hapa duniani na chochote kilioko duniani ni tu. Verse 8 ukiendelea, verse 7 kuteremka, fedha na dhahabu na hana shetani hana chake. Yesu wakati alikufa akafufuka, akachukua vitu vyote akaziweka ndani yetu. Na ndio sasa ujue hizo vitu vizuri, lazima upakwe mafuta na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise Jesus. Hallelujah. Hebu nisomee 1 John chapter 2 verse 27.
Yohana wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 27 mnasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
Ati nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Wonderful. It's so powerful. Hiyo mafuta mliopakwa yanakaa ndani yenu. Ndio unaona kila mtu anakupenda. Mpaka mlevi anakuambia habari yako dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na kitu kinavu. Nimeambia mtu mwingine na nimeishi kimwambia hivyo. Leo ndiye kwa kipindi ya ni rafiki yangu zaidi ya miezi kadhaa. Leo ndiye amekuwa amekuwa na interest ya kuniuliza, na hii kitu naniambianga niko nayo ni nini? Sasa nikaanza kumwona, nikamwambia tukita hii mafuta, sikiza nikwambie, kila mtu ako na dhamana. Wakati mtu ameokoka, unajua watu wajua kai Mkristo ungejielewa, ungejielewa, ujielewe vizuri wewe ni nani, kuna mambo yawezi kusumbua dunia hii. Na Mkristo, unikubalie niseme hivi, Mkristo amekuwa maskini kwa kutaka kwake. Ni nukuu 1 Corinthians chapter 9, soma verse 7, 8 and 9.
Wakorintho wa kwanza
Usisome kwa sababu ya wakati. Rudi tu hapo kwa 2 John. Andikeni muende msomee nyumbani. Maandiko inasema akawa maskini ndio sisi tuwe matajiri. Ukisoma Revelation, is it 5:11? Ukisoma Revelation 5:11 inasema mwana-kondoo apaswa kupokea. Inaelezea zaidi ya mambo saba. Ya kwanza ni utajiri.
Ya pili ni baraka. Ya hiyo ingine ni heshima. Hiyo ingine ni uwezo. Ukizisoma hivi utateremka. Uko na hizo vitu ndani yako. Kwa sababu kama uko na Yesu, ndani yako kuna utajiri. Kama uko na Yesu, uko na uwezo. Kama uko na Yesu, uko na heshima. Bwana useme unafuatwa ni rejection, of which inside you there is a spirit of honor. Eh? Alan, hii kinanda unacheza hii inaweza kufanya uingie ndege. Ukielewa tu you have a spirit of honor. Wacha kusema ni kama nasumbuliwa na limitation. The spirit of limitation, we leta hiyo roho ya honor, itakukulia limitation. Mokoiwa? Nimuraigua? Mwanielewa? Tunaelewana? Ukitembea hivi tunafuatwa ni kiroho kinaitwa limitation. Ambia hiyo pepo, listen demon, niko na honor ndani yangu, natawala roho. Na nilikwambia which spirit do you carry? Ni roho gani wewe unayobeba? Kwa sababu hiyo kutopitiwa na kuteswa inalingana ni roho gani iko ndani yako. Uliza mwenzako, ni nini umebeba? Muulize ni roho gani uko nayo? Kwa sababu sikiza, ndani yako kuna mafuta. Ati nanyi mafuta yale mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamuna haja ya mtu kuwafundisha. Sikia, hamuna haja ya mtu kwa ile kitu unataka kufundishwa. Yaani ni kama uko na 100,000 na unataka kufundishwa ni mtu kuhesabu hiyo 100,000. Wewe wewe na girigana, lakini unataka kuambia mtu nihesabie hii 100,000. Hapo hapo utakopwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alan, saa hii ninasumbuliwa na 100 ama 200 ama 1000, na nimeona uko na 100,000 na hujui ni za kufanya nini. Si nitakwambia nirushe mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kitu unapaswa uelewe, yani uko na faida yote. Chochote unahitaji. Anything that you need. Biblia inasema in the book of Isaiah, mwanadamu ameandikwa kwa kiganja ya nani? Ya Mungu. Chochote unahitaji kiko. Ni venye tu hujataka kuambia Bwana ingilia uweze kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini kama mafuta yake yanavyofundisha, sikia, mafuta uliyopokea yana uwezo wa kukufundisha jinsi ya kukaa. By then nikuulize, mtu uparara kwa nini? Mtu ajipige suti na avae suti vizuri, ama dada uvae vizuri, alafu ukose kujipaka mafuta, wewe unaona aje? Nivae tu suti vizuri, nimenyolewa vizuri, alafu nikose kujipaka mafuta. Hebu imagine Alan akiwa amekosa kujipaka mafuta. Si kila mtu atajua. Kuna watu huwa wameparara kiroho hivyo. Mtu hana neema. Yaani uko wewe unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na umefika kwa ofisi, umepatiana barua, lakini wakikuangalia wanaona kuparara, wanakuambia utaweza kweli? Kasichana tu ka form 4 ama standard kanakuja tu kamejipaka mafuta vizuri, kana ni kweli. Naomi alimwambia Ajiru, nataka kwenda kwa Boazi, si uoge ufanye nini? Ujipake mafuta, ujipake tu manukato kidogo. By the way, your identity, your appearance inaweza tuambia wewe ni nani. The way you appear to people, ama the way unakuja uapie kwa madhabahu. Tulikuwa na pastor akatuambia asubuhi kuna kitu alikuwa yeah. Excellence.
Excellency akatuambia inahubiringi nusu. Hata kabla sijakuhubiria nikisimama tu. Kuna siku moja nilienda mahali mtu akaniembarrass vibaya sana. Na nikasema take it, lakini ilikuwa embarrassment. Nikasikia boss, boss, boss. Kuna gari iko pale tunataka utuondolee. Nikamwambia sijakuja na yangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna gari nataka kutoka. Na sio mara ya kwanza, mpaka ninaambia Mungu kai ndokihe gari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Nasema lakini kama mafuta yake yanavyofaa fundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyofundisha kaeni ndani yake. Ukijua kutumia hiyo mafuta hiyo, ukijua kutumia hiyo spirit of excellence, hiyo ingine nimwambia ni nini? Honor. Ukuje tu uprove mimi niko honored. Mafuta inaanza kutoka ndani, inaanza kuja mbele. Na ndio unapata watu wanapata favor. Joseph wakati alikuwa kwa slavery, but kwa sababu alikuwa na mafuta, chochote alikuwa anashika kilikuwa kinanawiri. Ni slave, lakini huyu alielewa. Na acha nikwambie, kwa nini watu wengi biashara zao huanguka? Mtu amejazwa roho na amemwachi, na umegundua wakati wote ninaweka huyu mtu hapa natengeneza faida, alafu unafuta huo mtu. Kwa nini biashara isianguke? Na ndio maana watu wengi biashara zao zimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio maana watu wengi wamefanya nini? Kwa sababu walifuta watu ambayo walikuwa na mafuta na walileta neema juu ya biashara zao. Wakati waliwagalalisha na wakatoa kwa hizo kazi, kazi inaanza kutingika. Kuna mahali nilienda tukakula kuku. Hiyo kuku nilisikia ndani ni kama iko na, ilikuwa na spices. Huo mchungaji, mke mchungaji, tulikuwa tumeenda hivi. Akatu kanisa moja kubwa sana. Huo bishop namjua hata kabla kanisa hajakuwa hajanawiri. Sasa tukapatana akiwa amenawiri, akamwambia nafanya, sikuwa nimeanza hiki kikundi. Mama na huo mama Mungu ampumzishe. Either utaiweka kwa mafuta ama utakuja tu uchukue tu uichemshe, ukiitoa ukikula iko na kila kitu ndani. Ati jamaa mwenye ufanya hiyo kazi ni Mkamba. Akaambiwa na mtu fulani kuja tukua kitu. You need what? Holy Spirit. Desire. Mdesire. Ambia Roho Mtakatifu nakuhitaji. Ninakuhitaji upelekane na mimi. Nakuhitaji ukae na mimi. Haleluya. Na Bwana atawabariki. Nyinyi ni matajiri. By the way nikuambie, mzee wako ni mlevi. Wacha stress. Wacha kujisumbua. Piga magoti, ambia Bwana, sikuwa nataka mlevi. Kwa ile nguvu na mamlaka, sikia. Na hii uishike. Mzee, Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Mama atawaliwe na nani? Eh? Kichwa ni nani katika ndoa? Ni mzee, sio? Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho, kama mume wako ni kichwa na hajaokoka na umeokoka, unaweza kuwa kichwa kwa hiyo jamii katika ulimwengu wa kiroho. Na uweze kushikilia ndoa na kuisimamisha. Tumia nguvu za Bwana ambazo amekupatia. Kuna mtu hapa akitishwa na mchawi hawezi lala. Unapigia Pastor James, our father hapa. Naambia baba nimetishwa na unatetemeka. Gai na wewe mohonoku. Na nioregete ulikuwa umesema Bwana Yesu asifiwe. Wachawi washindo, unatetemeka. Je, umeambiwa ni mtu ambaye ati umesikia ni mchawi unatetema hivi. Unatetemeka. Hey. Ukaigua tongihura mundu ruhi tondu. Yaani sikiza nikwambie. Uko na Almighty, yani uko na Mungu mwenye nguvu. Nikuuliza swali nimaliza na hii. Mchawi na shetani? Usijibu mzee. Nani ana nguvu? Tuiko hapa kutukuza shetani na tuiko hapa kutukuza mchawi. Ni swali nakuuliza. Mchawi na shetani ni nani ana nguvu? Simuongee. Mchawi na shetani nani ana nguvu? Mchawi anatoa nguvu zake wapi? Kwa shetani. Sasa kati ya mchawi na shetani nani ana nguvu? Shetani anakona nguvu, sio? Na nikuulize, Yesu na shetani nani ana nguvu? Eh? Eh? Si ni Yesu? Na mbona mchawi akutishe? Kama una uwezo wa kutisha shetani, na shetani mchawi anatoa nguvu kwa nani? Kwa shetani. Na una uwezo wa kutisha shetani, mchawi Bwana akutishe. Nitwali andũ a Ngai. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hii kitu, uone hii scenario. Mchawi ama mganga watoa nguvu zao kwa mizimu ama kwa mashaitani. Lakini unaamrishanga shetani katika jina la Yesu, shetani toka, na inatoweka. Kwa nini mchawi akutishe? Inuka na mguu wako. Nataka nikuombee, tutamalizia hiyo nini kesho. Tukuje tujue role ya Holy Spirit. Ujue anafanyanga kazi gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wapendwa, naulize swali tu nzuri. Sisi wote tunakujanga hapa kanisani. Inua mkono juu. Sisi wote ni hapa, sio? Ni nani anasikia ame backslide wiki hii? Ama venye tumekufundisha unasikia ni kama Mungu hajajaa ndani yako vizuri. Kuja tukuombee. Hebu funga macho. Kila mtu afunge macho. Kama unajua unasikia ni kama ume backslide, inua mkono juu. Ni mimi tu nakuona. Ama unasikia ni kama sijaokoka vizuri kulingana venye nimefundishwa, inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumeokoka vizuri, sio? Niangalie sasa. Niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia uwepo wa Bwana umeanza kushuka. Nasikia nguvu za Bwana zimerabisha, zimeanza kuingia hapa. Na kenye ninakuombea na kenye nataka nikuambie, Bwana anaaja sana na maisha yako. Na Bwana anataka aone ukinawiri. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Nasema ni asante kwa upendo. Onekana juu ya maisha yao, wainue. Ukuu wako kuonekana katika jina la Yesu. Ninaomba ushindi wako na mamlaka yako. Ninaomba utukufu wako na uweza wako. Hao watu ukawajaze na nguvu zako Bwana. Onekana na ukajitukuze katika jina la Yesu Kristo. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa juu ni Mungu mtakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba, sema amen. Sema amen. Keti kidogo chini juu Evangelist Felista aiko. Tumemaliza ibada yetu ya leo na tunataka tuwapee ripoti ambayo tumeshinda tukifanya leo, na ningependa Pastor Sam asimame tu hapa muelezee kanisa ile kazi tulikuwa tuchukue hiyo mic.